69 Media exclusive update.
Karibu mtazamaji wa 69 Media. Sisi tayari tumekwisha kuwasili hapa kwa ajili ya kukupatia updates zetu zote ambazo zitakuwa zikiendelea nyumbani kwa aliyekuwa msanii na nguli wa tasnia ya uigizaji. Tunamzungumzia Mzee Yusuf almaarufu kama Pembe ambaye amefariki siku ya jana katika hospitali ya Temeke alipokuwa akipatiwa matibabu, na leo ndo siku ambayo mwili wake unategemea kupumzishwa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuitegea jicho na kutufuatilia katika kurasa zetu zote za kijamii, nikizungumzia Facebook, YouTube na peji zote. Kama unavyoona, hili ndio eneo la tukio. Magari ni mengi, watu wanazidi kuwasili, wasanii ni wengi ambao wapo katika tukio hili la kumpumzisha mpendo wao, namzungumzia Pembe ama Mzee Yusuf. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kukaa na kuifuatilia 69 Media. Langu jina ni Jacqueline Samuel, J Sami Kidedeo bibi yake, ndio tuko hapa kwa ajili ya kusogezea updates zetu zote. Tabali.
Ah, sio salama.
Poleni na msiba.
Asante sana.
Poleni sana. Taarifa za msiba umezipata ukiwa wapi?
Ah, nimezipata nilikuwa niko safari.
Ukiwa safarini.
Yes, nilikuwa naelekea Morogoro, lakini naweza kusema bahati mbaya au nzuri nilikuwa sijafika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nisitishe safari, tuje kwa ajili ya kumstiri mzee wetu.
Ndio, na ulizipokea kwa namna gani? Ni ulizipokea vipi?
Nilikuwa nimezima data.
Ndio.
Kwa hivyo nilipigiwa simu tu.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Pengo la Mzee Pembe kwako litaonekana kwenye sekta gani?
Ataonekana kote. Hakuna mtu ambaye anaweza kuziba pengo la mzee, kwa sababu hata msanii yoyote unaweza kumwambia igiza kama Mzee Pembe, hatoweza. Kwa sababu kile ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Sisi wengine tunafanya kwa sababu tuna bidii na nini, lakini yule ni gift kabisa. Ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Na ndio maana tangu miaka ambayo sisi tuko wadogo mpaka tunakuwa bado mzee anafanya vizuri.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kipaji cha hali ya juu. Lakini pia ni wazee ambao wameishi kwa nidhamu kubwa sana ya maisha na sanaa, na ndio maana wameweza kudumu kwa muda mrefu katika sanaa. Watu wengi sana hawawezi kuishi miaka ambayo kama ambayo ameishi mzee Pembe. Yes.
Okay, sawa. Unamzungumzia vipi? Yaani ni mtu wa aina gani? Wewe binafsi utamisi nini kwa Mzee Pembe?
Ni utu. Mzee alikuwa na utu sana. Alikuwa na utu. Sio rahisi kukutana na msanii kazini ukakosea alafu akakurekebisha na akakwambia katika sanaa yako ongeza hiki na hiki na hiki, utafika mbali. Wasanii wengi tuna roho mbaya. Mtu hataki kukurekebisha wewe, anajua ukirekebisha utafanikiwa, roho yake itauma. Kwa hiyo wasanii wengi sana wanapenda anakuacha. Yaani hata kama umefanya vibaya yeye anakuacha tu. Lakini mzee alikuwa anakurekebisha bila kujali chochote. Alikuwa ni mtu wa watu actually. Hata sehemu unaweza kama mimi nakumbuka wakati bado najitafuta, yani hata sifahamiki kokote, sijai kufanya kazi sehemu yoyote. Lakini mzee aliweza kukaa na mimi kama vile mimi niko naye level sawa. Yani kwanza ukikaa naye unaweza ukahisi umekaa na mtu wa kawaida, sio mtu maarufu, sio mtu wa kuweka matabaka, sio mtu wa kujibagua katika kazi, katika vitu vingi sana unakuta amekusanyika na watu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa kweli.
Okay, sawa. Na ulishawahi kufanya naye kazi labda?
Yes, mara kadhaa, kazi zaidi ya 3, 4, 5.
Kama kazi gani na kazi gani?
Zipo nyingi, kuna Mzee wa Swaga, ziko kazi nyingi sana.
Na kazi gani kila ukiangalia unasema da, hapa kweli mzee kwa kweli nitakukumbuka. Katika miongoni mwa hizo kazi ambazo umefanya ikiwepo na hiyo Mzee wa Swaga, ni kazi gani ambayo mpaka leo hata ukirudi nyumbani baada ya msiba ukienda kuitazama au kuiangalia, kuna namna moja au nyingine itakugusa na utasema kweli mzee ameondoka?
Nadhani Swaga, hiyo nilokuambia Mzee wa Swaga tumeifanya kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kufanya na mzee.
Ndio.
Kwa hivyo nilicheza pia kwa utulivu na kutaka kumwaminisha mzee kwamba naweza kucheza.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni kazi ambayo niliifanya kwa kiwango kikubwa sana.
Okay, sawa. Ukitoa Mzee Pembe ambaye sasa hivi hatuko naye tena, ni kuna wakongwe wengine wamebaki, kuna kina Kingwendu na kina Senga na wengine wengi. Ni mzee gani pia au ni mtu gani mkongwe kwenye tasnia ambaye pia unamtizama kwa jicho ambalo ulikuwa unamtizama nalo lile lile Mzee Pembe?
Mimi wazee wote nawaheshimu na wote naishi nao vizuri sana.
Ndio.
Na uzuri wa bahati, mimi nimebahatika, hawa wazee wote wanapenda sana kunitania. Wanapenda kunitania kutokana na kimo changu. Ukinikuta navokana mzee Mwogo Mchungu, ukikuta navokana mzee Chilo, mzee Senga mwenyewe. Ni wazee kiukweli, sijisifii, lakini namshukuru Mungu amenipa hekima ya kukaa nao vizuri.
Okay.
Yes.
Basi sawa. Poleni, tuendelee na shughuli nzima ya msiba.
Asante sana.
69 Media exclusive update.